Napenda kutoa ufafanuzi kwamba kanuni ya 70 ya kanuni za manunuzi ya umma za mwaka 2013 inaitaka taasisi nunuzi kuandaa na kuwasilisha PPRA mpango wa manunuzi wa mwaka ndani ya siku 14 baada ya kumalizika kwa mchakato wa bajeti. Aidha, sheria inaelekeza hayo matangazo yawe yamechapishwa kwenye Tanzania Procurement Journal mwezi mmoja kabla ya kuanza kwa michakato ya zabuni zilizopo kwenye procurement notices kwa mwaka wa fedha unaohusika. Sasa lengo la matakwa haya ya sheria ni kama yafuatayo. Kwanza, kuongeza uwazi na ushindani katika manunuzi ya umma. Pili, kutoa fursa kwa wazabuni kushiriki zabuni za umma kwa haki na usawa ili kupata thamani bora ya fedha kwenye manunuzi ya umma. Na tatu ni kuiwezesha PPRA kutekeleza jukumu lake la udhibiti na usimamizi. Sasa tumewaiteni na tunashukuru mmefika kwa taarifa kwamba tangu mwaka huu wa fedha 2016/17 ulipoanza mnamo tarehe 1 mwezi huu Julai 2016, kati ya taasisi 506 zilizopo ni taasisi za umma 145 tu, sawa na asilimia 28.6 ndizo zimewasilisha hizo notice za nini wanakusudia kununua, iwe ni huduma ama bidhaa. Kwa ni asilimia 28.6 tu. Na kama mtakavyobaini, idadi hii ya taasisi zilizozingatia sheria ni ndogo sana ikilinganishwa na taasisi hizo 506. Sema hili ni tatizo ambalo limechangia kutofikiwa lengo la matakwa ya sheria kama nilivyobainisha hapo awali. Labda nilifafanue tu hili kwamba sheria inataka taasisi nunuzi zitayarishe hizi plan za manunuzi ili fedha zikianza kutolewa pasiwe na sababu ya kukimbia kimbia haraka haraka na kutangaza tenda na nini bila maandalizi mazuri. Kwa hiyo taarifa hizi zinatakiwa zichapishwe mapema ili kuhakikisha kwamba fedha zikipatikana basi matumizi yake yanafanyika kwa mujibu wa bajeti iliyopangwa. Lakini kama utakavyoona kwa mwitikio huu halifanyiki hilo. Sasa mwitikio huu mdogo umeendelea kuwepo licha ya juhudi za mamlaka kuzikumbusha taasisi hizi kuhusu jukumu lao la kuzingatia matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwatumia wakuu wa vitengo vya manunuzi nchi nzima ujumbe kwa njia ya simu ya mkononi kuwakumbusha kuzingatia matakwa ya sheria kuhusu uwasilishaji wa Government Procurement Notices na matangazo ya zabuni PPRA. Aidha, PPRA imebaini kwamba baadhi ya taasisi zimekuwa zikichapisha GPNs zao kwenye magazeti mengine bila kuwasilisha PPRA, kinyume na sheria ambayo inawataka kuchapisha kwenye jarida la manunuzi na tovuti ya PPRA pekee mwezi mmoja kabla ya kuanza mchakato ya zabuni zilizoainishwa kwenye Government Procurement Notice ya mwaka wa fedha unaohusika. Kwa hiyo utakuta wanatumia fedha nyingi kutangaza kwenye magazeti, lakini wangetumia utaratibu huu kwa kweli wanaleta kwetu tu na sisi tunatangaza, lakini pia inatuwezesha kusimamia hicho ambacho kimekusudiwa.